Msingi. Usisubiri kitu ambacho hakina utekelezaji, hakina mchakato. Sawa eh? Unaweza ukasema mwanaume wako ana matatizo yote haya, ukasema okay, mimi subiri atabadilika tu. Atabadilika vipi? Atabadilika wichi? Atabadilika wati? Hawezi kubadilika, lazima mkae na muyapange. Kwa hiyo kuwa na subra, kwa sababu tayari kuna vitu vingi umeshaviseti katika namna ya kusema tunaelekea sehemu nzuri. Kwa hiyo subra ni kitu muhimu, huku mchakato ukiwa unaendelea. Hilo ni jambo la nne. Sasa jambo la tano na la mwisho, usimkatie tamaa. Wanasemaga mvumilivu ni yule anayevumilia mpaka mwisho. Mtu aliyeacha hakuwahi kuwa mvumilivu. Ndio maana anasema uvumilivu umenishinda, maana yake sikuweza kuwa mvumilivu. Kwa hiyo usimkatie tamaa. Kwa maana gani? Upendo ni kitu kigumu sana kupatikana kuliko heshima. Mtu anaweza akabadilika kwa sababu anakupenda, ila asipokupenda hawezi kubadilika. Kwa hiyo kama umeweza kufanikiwa kuupata upendo wake, umebakisha hatua chache kuweza kupata heshima yake. Kwa hiyo ni heri upambane na huyu asiyekuheshimu kiasi cha kumleta akuheshimu kuliko kupambana na asiyekupenda ili aweze kukupenda. Haya mambo ni magumu na unapaswa uyaelewe na uyaendee katika namna kubwa sana, kwa sababu moja ya kitu kigumu sana katika mahusiano, tukizungumzia maana halisi ama maana nzima ya mahusiano ni iko uvumilivu. Tunapotazama mahusiano tunatazama katika ukamilifu. Kila mmoja anapoingia katika mahusiano anaingia kwa ile shape ya mazuri, amani, furaha, yale ya kuvutia, lakini sio wote wanaotazamia pia na yale yasiyovutia. Kama hakuna binadamu asiyekosea, hakuna binadamu mkamilifu, hata huyu anayekuvutia ana mapungufu pia. Kwa hiyo usimkatie tamaa. Na sisemi usimkatie tamaa katika namna hata asipobadilika usiondoke, lakini maana yangu pambana kwanza kumbadilisha. Na katika kupambana sio kusubiri abadilike, bali kusimamia ule mchakato wa mabadiliko yake. Na kwenye usimkatie tamaa naongea kwenye vitu vingi. Usigeuke wewe ndo mkosaji kwa sababu umechoshwa na makosa yake. Kuna wale wanawake kwamba kana kama anafanya na mimi nafanya tu. Yeye mwenyewe mbona apokee simu yangu na mimi sipokee? Yeye mwenyewe mbona ajibu message na mimi sijibu? Mbona usikate tamaa kiwango cha sasa kumfanya yeye ndo akuone wewe una matatizo. Hayo ni mambo matano ya kuweza kukusaidia wewe kumbadilisha mwanaume wako akakuheshimu. Sasa kama hii video imekusaidia, naomba usiache kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja katika namna ya kuelimishana na kushauriana juu ya swala zima la mahusiano na ndoa. Hadi wakati mwingine tena, naitwa Mbeki Crispin. Bye bye.